Maarifa alikuwa mwalimu mwenye bidii katika shule ya upili ya Tumaini. Alikuwa amejitolea kwa dhati kufunza somo la hisabati, somo ambalo wanafunzi wengi waliliona kuwa gumu na lenye changamoto. Kazi yake haikuwa rahisi, lakini alifurahia kuona wanafunzi wakielewa, wakijifunza na wakipenda somo hilo. Kazi yake kama mkuu wa idara ya mitihani iliongeza majukumu zaidi, lakini alifanya kila kitu kwa upendo na uadilifu. Maarifa alikuwa na ndoto kubwa na aliamini kuwa elimu ndiyo silaha kubwa ya kupambana na umaskini, na alijitahidi kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi aliyemfundisha anapata nafasi ya kung'ara katika maisha. Alijulikana kwa umakini wake na upendo kwa kazi yake, na wanafunzi walimheshimu sana. Lakini kama methali isemavyo, king'aacho si dhahabu, hali ya Maarifa haikuwa nzuri sana nyumbani. Maarifa alikuwa ameoa na mke wake Bi Lena alikuwa mwalimu katika shule jirani. Lena alikuwa mrembo mwenye mvuto na aliyejua sana jinsi ya kuzungumza na watu. Lakini nyuma ya tabasamu lake, Lena alijua siri nyingi za ndoa yao ambazo zilimfanya afikirie mambo mengi. Uaminifu ulikuwa kitu cha muhimu sana kwake. Lakini hivi karibuni alianza kusikia tetesi kuhusu tabia ya Mark ambaye ni rafiki ya mume wake. Kwa hivyo alianza kumshuku mumewe. Tetesi hizo zilimuumiza sana, lakini aliamua kuendelea na maisha yake huku akijaribu kuficha maumivu yake. Mark alikuwa mwalimu mwenzake Maarifa katika shule hiyo hiyo ya Tumaini. Tofauti na Maarifa, Mark alikuwa na tabia ya kuchumbia wanafunzi, jambo ambalo lilijulikana na wachache, lakini halikuwa limeenea kwa uwazi. Alikuwa na tabia ya kutumia madaraka yake vibaya na alifurahia kutumia ushawishi wake kwa wanafunzi, haswa wale warembo. Jambo hili lilimpa Mark sifa mbaya miongoni mwa walimu wenzake, lakini aliendelea na matendo yake akijua kuwa hakuna mtu aliyeweza kumshika. Muhula wa kwanza ulipoanza, wanafunzi wa kidato cha kwanza walipowasili, Mark alitambua msichana mrembo aliyeitwa Mapenzi. Mapenzi alikuwa na asili ya Uswahilini na urembo wake ulivutia sana. Mark alianzisha mazungumzo na Mapenzi akimuita mara kwa mara ofisini kwake. Wakati mwanzoni Mapenzi alikuwa na mashaka, alijikuta akivutwa kwenye mtego wa Mark kwa maneno matamu na ahadi hewa. Mapenzi akiwa bado mchanga na asiyejua mengi kuhusu dunia, alianguka katika mtego huo. Baada ya muda uhusiano wao ulizidi kukua. Walipokuwa katika afisi ya Mark, Mapenzi alihisi hisia mchanganyiko, furaha, hofu na hatia. Lakini upendo uliendelea kuingia katika uhusiano huo, akidhani kwamba Mark alimheshimu na kumjali. Hata hivyo, hisia za Mapenzi zilipanda na kuzidi kuwa kubwa, kiasi cha kuwa na funguo za nyumba ya Mark. Uhusiano wao ulikuwa umefichwa vizuri, lakini hakuna siri isiyo na mwisho. Hatimaye, wanafunzi wenzake Mapenzi waligundua kilichokuwa kikiendelea. Waliweza kuunganisha vidokezo na kugundua uhusiano kati ya Mapenzi na mwalimu Mark. Wanafunzi walipokuwa shuleni, walisahau kizingiti cha heshima na wakaanza kumkejeli Mapenzi. Siku moja, mwanafunzi mmoja wa kidato cha nne alimkejeli Mapenzi akidai kuwa Mark alikuwa amemwacha kwa sababu alikuwa amepata msichana mwingine wa kidato cha nne ambaye alikuwa mrembo kumshinda. Mapenzi alihisi maumivu makali moyoni alipokuwa akirudi nyumbani. Siku hiyo machozi yalikuwa yakimtiririka usoni mwake. Alijua kuwa alikuwa ametendewa kwa njia mbaya na alihisi aibu na hasira kwa kile kilichotokea. Alipoingia kwenye chumba cha Mark akipanga kumkabili, hakumpata. Kwa ghadhabu na uchungu, Mapenzi alivunja kila kitu ndani ya chumba hicho, kioo, meza na hata picha za ukutani. Ilikuwa ni mlipuko wa hasira na huzuni iliyosababishwa na usaliti wa Mark. Wakati huo huo, Lena, mke wa Maarifa, alikuwa akihisi hali tofauti kabisa. Ingawa alifanya kazi kwa bidii shuleni kwake, akili yake ilikuwa imejaa mawazo kuhusu ndoa yake na Maarifa. Alisikia tetesi nyingi kuhusu Mark na wanafunzi wake, lakini kile kilichomshangaza zaidi ni taarifa kuwa mume wake alikuwa na urafiki wa karibu na Mark. Alihisi wasiwasi akihofia kuwa huenda mume wake alikuwa akijihusisha na vitendo visivyo vya kimaadili kama Mark. Lena aliamua kuchukua hatua zake mwenyewe. Alianza uhusiano wa karibu na naibu mwalimu mkuu wa shule ya Bondeni, Bwana Komba. Komba alikuwa na haiba ya mvuto na alionekana kujua jinsi ya kumfariji Lena wakati alikuwa na huzuni. Kwanza Lena alifanya haya kwa ajili ya kulipiza kisasi, lakini baada ya muda alihisi kufurahia uhusiano huo. Walikuwa wakikutana mara kwa mara kwa siri, wakifurahia mapenzi yasiyo na mipaka. Lakini kama wahenga walivyosema, hasira ya mkizi furaha kwa mvuvi. Mke wa Komba, Bikazo, alisikia fununu kuhusu uhusiano wa mume wake na Lena. Bikazo alikuwa mwanamke wa shoka mwenye uwezo wa kupanga mikakati ya kulinda ndoa yake. Alipanga kumfumania mume wake na Lena ili kulinda hadhi yake na ndoa yake. Kwa msaada wa rafiki yake mwalimu aliyesimamia wakati wa usiku shuleni, Bikazo aliweka mpango wa siri kuhakikisha kwamba anapata ushahidi wa kutosha. Siku moja baada ya kuwa na uhakika kwamba mumewe alikuwa akikutana na Bi Lena, Bikazo alifika shuleni kwa siri. Alipanga kuingia chumbani mwa naibu mwalimu mkuu wakati wa mkutano wa usiku uliokuwa umepangwa baina ya Lena na Komba. Alikuwa tayari kwa chochote kile na moyo wake ulikuwa umejaa ghadhabu na tamaa ya kulipiza kisasi. Je, Bikazo atafanikiwa kumfumania mumewe na Lena? Je, Mark atakabiliana na athari za tabia yake mbovu shuleni? Na je, Maarifa atabaki mwaminifu kwa mke wake au atajikuta akivutwa kwenye mtego wa urafiki wa Mark atakapogundua mkewe ana uhusiano na Bwana Komba? Kwa kupata sehemu ya pili ya hadithi hii, tafadhali like na subscribe kwenye hii.